Naam, tukitoka Ikuluni tusonge mbele. Hafla pamoja ibada ya wafu ya watu 10 waliofariki katika ajali iliyotokea siku ya Jumamosi asubuhi huko Murubara kando ya barabara kuu ya Mwea kuelekea Embu itafanyika siku ya Ijumaa wiki hii kabla ya miili hiyo kupelekwa katika makazi yao tofauti kwa ajili ya mazishi. Kwa mujibu wa chifu wa eneo la Nyangati, Immaculate Wanjiru Njoka, ibada ya pamoja itakayoshirikisha madhehebu mbalimbali ya Kikristo itafanyika katika uwanja wa shule ya sekondari ya wasichana ya Karoti baada ya mashauriano na familia hizo zilizowapoteza wapendwa wao. Wanjiru pia alisema kwamba waathiriwa wanane kati ya hao 10 walikuwa wakitoka Kimbimbi, mmoja alikuwa Nderwa na mwingine kutoka Kerugoya ambaye alikuwa ndani ya lori la kusafirisha mizigo. Viongozi wa dini wa Kimbimbi wakiongozwa na mchungaji John Kihiu wa Full Gospel Churches of Kenya wataongoza ibada hiyo kabla ya familia kuamua watakapowazika wapendwa wao.
Mapema kwenda kufanya kazi kwa kutafuta riziki. Wameniambia niombe serikali ikuje iwasaidie so that at least we rest our beloved ones in peace, na hiyo kazi nitafanya. Area hiyo hiyo kumekuwa na accident mingi, so we'll be engaging the Ministry of Transport right from the CS and even in Parliament, so that at least first things first, we need to mark that place as a black spot and we do whatever we do for black spot.
Yale mashimo ni ombi letu, kama inawezekana ichukuliwe kama jambo la dharura, ipate kuzibwa yale mashimo, maana mikosi mingi na mikasa na ajali zinapatikana magari yakijaribu kuepuka hayo mashimo.
Nashukuru serikali kwa sababu wameona ile kitendo imetendeka na wameanza nini kutengeneza hiyo mashimo.
Naam, tuelekee huko Vihiga. Walimu wa shule